Kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa hiki kitabu naye akanena, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Haleluya. Kwa kuwa rehema za Mungu hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumainia Mungu, hakika utasimama wakati wa majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzuri ni kwamba wakati majaribio yanapokuja hayachagui. Haleluya. Wale wanafunzi ambao wamefanya mitihani ni majaribio yale, na huja kwa sababu wamejitayarisha, ndio posa wanajaribiwa kuonyesha ni ya kwamba kweli yale waliokuwa wakiyafundishwa ni walikuwa wameshika ama walikuwa hawajashika. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa Kristo wazuri ambao tumeokoka, ambao tunamjua Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa kukulia huu wokovu tumefundishwa imani inayopatikana kwa kumsadiki Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumefundishwa imani ni nini? Haleluya. Yeah? Kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hujaliona, lakini wewe ujue tu na usadiki tu ya kwamba hili litaenda na litakuweko siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na matumaini yetu ni hayo tu, ya kwamba mambo yatapita, hata yale ambayo hatujayaona, kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumethibitika katika imani pasipo kupewa mitihani, haitajulikana kwamba sisi ni kweli tumehitimu ama hatujahitimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mefundisho ya kwamba ukiomba lolote kwa Mungu utafanyiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na umeishi katika hiyo imani, basi kama halitakuja lile la kufanya uombe, tutajuaje ya kwamba tukimwomba Mungu anafanya? Haleluya. Lazima tuipitie mitihani. Haleluya. Na katika mitihani tutumaini ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya chochote. Hivyo tunapomuomba atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taka kutangazia hivi mtu wa Mungu, ni kwa rehema za Mungu sisi hatujaangamia kwa ile imani tulio nayo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana majaribio yanapokuja tunamuita Mungu na anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Taka nikwambie mchana wa leo ya kwamba chagua fungu jema wewe mtu wa Mungu kumtumaini yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba rehema za Mungu ni mpya kila siku, na uaminifu wake kwetu ni mkuu mno. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunapoendelea kumtumaini Mungu kwa uaminifu, Mungu anatubeba. Bwana Yesu asifiwe. Taka nikwambie, endelea tu kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu wetu huwa haupungui. Huruma za Mungu na uaminifu wake ni mpya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijione pweke wewe mtu wa Mungu, maana kuna mmoja ambaye anakusimamia. Haleluya. Na ujapoliweka tumaini lako kwake, hakika Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usione kuchoka, usione kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika yale mapito, katika ile mitihani, usizimie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumaini lako liwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kwa hakika yeye atakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangazwa na hawa maumbu wawili, Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yao alipokufa, hawa walikuwa na matumaini makubwa tu. Na Yesu Kristo wakati anawahubiria hii Injili, walikuwa pamoja na kaka yao na wakaisadiki. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kaka yao alipokufa, walikuwa na matumaini makubwa tu ya kwamba siku moja watamuona tena. Yesu Kristo alipokuwa anakuja kuwahubiri hiyo Injili, wao wakamhubiri Kristo ya kwamba tunajua hilo, atafufuka huyu, lakini mpaka siku hiyo ya mwisho. Yesu Kristo akawaambia, mimi ndio huo ufufuo. Haleluya. Haleluya. Na Lazaro akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mambo yamekufa pia katika maisha ya mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mejaribu kabisa, lakini yamekufa. Huna matumaini tena. Lakini mchana wa leo nimekuja kukupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kumbe hata yale ambayo yamekufa, kiwa una tumaini la ufufuo ndani yako, yanaweza yakafufuka hata sasa, kabla ile siku ya parapanda haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule aliye ufufuo hata sasa tuko naye. Tukisadiki ana uwezo wa kugeuza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumaini tulilo nalo kwa Mungu wetu ni nanga. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba zinapovuma, sisi inatupasa tusimame. Haleluya. Tutulie kabisa wakati wa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda wa kushuhudiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mimi mwenyewe na juu ya watu wengine. Haleluya.